Aweke saini yake. Siku zote haki ya mtu hailiki na jasho la
Kisha tunkwenda tukapangisha haya.
Haya mali ya shamba kwa sababu
Hauna cheti ya mgogoro sasa.
Sisi ndo tumekuwa na kiherehere.
Ama pengine
Kwa mfano haya twachikichia, lakini ndio twaishi kuepuka wakati wowote ama akakudhulumu.
Maoni mengine tofauti na mwenzako zile.
Ulaji wa darasa nne.
Hapo kutoka hizo sasa ndio utajua kama
Kanyage, we nenda na usijaribu kukanyaga
Swala la urithi ni swala tata kwa sababu sisi kama jamii kwanza hatuna ufahamu wa urithi na kitu gani ambacho chahitajika katika urithi, na ndio maana tutapata wingi wanaweza kudhulumika. Swala la dini ni kweli limechangia tena kwa kiwango kikubwa, kwa sababu utapata mzazi yeye hajui ile dini, lakini kwa sababu yeye ameshika njia ambayo sio, anaona ile ndio njia ya sawa na mtoto wake pia anampelekeza kule. Lakini tukiwa sisi watoto wetu ni Mkristo umempeleka katika Sunday schools na ni Muislamu umempeleka madrasa, basi kuko na imani, kwa sababu mimi ninajua mwanadamu yoyote akiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu basi hatakubali haki ya mtu iweze kudhulumika. Tuhakikishe sisi tukiingia kwenye ndoa tuwe tumepewa vyeti vyetu vya ndoa, na pia ikiwa tumeachwa pia kuna vyeti vyetu vya kuachwa viko, ndo ili kesho umejilinda wewe na familia yako, kwa sababu upande wowote unaweza kudhulumika.
Swala ambalo limejitokeza sana ni kwamba wanawake hawahusishwi. Maswala mengi sana ya ardhi na mambo mengi ambayo yanatendeka pale katika jamii, wanawake hawahusishwi, wameachwa nyuma kabisa. Na wao wenyewe pia wamekubali kwamba kwa muda mrefu pia wao wamekuwa hawasumbuki, wanaona tu kwa sababu mimi nimeolewa, pengine mimi ni mke pale, sina la ziada yani. Inachangia mambo kama vile ardhi kunyakuliwa. Unakuta saa zingine kama mama ameolewa mahali na hajui kwamba mume wake ana nini pale, mume anapofariki ndo sasa kunakuwa na migogoro. Utapata pengine bwanake ana watoto wengine, pengine ana mke wa pili. Sasa kama hawakukaa wakazungumza na wakaelewana na wakapanga mambo ya urithi na wakajua vitu ambavyo ni vyao, yani kihalali, kunakuwa na migogoro sana.
Tumejua kwamba tunastahili kufahamishwa ama kutambulishwa kwa kila jambo bwana analostahili kufanya, kama kuwekeza mambo ya urithi wa watoto ama sisi wanawake. Tumejua haki zetu na tumeshukuru pia kuna wale wenye walikuwa hawajui kwamba mwanamke anastahili kupata haki yake na ni kwa namna gani.